Ufahamu. Soma makala yafuatayo kisha ujibu maswali. Yasemekana kuwa Shungwaya ndicho kitovu cha watu waishio Giriama katika janibu za pwani ya Kenya na wanaojulikana kwa jumla kama Wamijikenda. Yaaminika kuwa bado wakiwa Shungwaya walimuua Mgala mmoja mwenyeji wa Shungwaya na kitendo hicho kiliamsha hasira kali za Wagala. Hata ikawawia vigumu Wamijikenda kuishi kwa usalama pamoja na ndugu zao hao. Hata hivyo, Wamijikenda hawakugura mara moja wala wote kwa pamoja, bali walihama katika vipindi tofauti na katika makundi madogo madogo. Kila kundi lililofika Giriama lilijenga kaya au mji wake. Kwa jumla walihama kwa makundi 9. Vilevile Wamijikenda walihama na figo yao ambayo ilifukiwa na viongozi wao katikati ya kaya zao palipokuwa na msitu mdogo. Hakuna ajuaye hasa mahali alipofukiwa ila wazee hao waliopenda kufanyia baraza mahali hapo. Mnamo mwaka 1870 Mzee Menza na mkeo walibarikiwa kufungua kizazi kwa kupata mtoto wa kike waliyemwita Mekatilili. Walimlea vizuri na alipoanza kuzungumza alionyesha dalili za kuwa na kipawa cha pekee. Kwanza, alipenda kujua kila kitu kilichoihusu jamii yake, na pili, alichukizwa sana na kiumbe aliyemdhulumu kiumbe mwenzake. Kwa mfano, alionea vipepeo imani walipoliwa na ndege. Tena alizipenda sana mila na desturi za watu wa jamii yake Wamijikenda. Siku moja baada ya Mekatilili kufikia utu uzima, mama yake alimwita Chemba akamwambia, mwanangu, sasa umeshabalehe, nami ningependa kuwaona wajukuu wangu kabla sijawafuata wazee waliotangulia. Waonaje tukikuoza? Mimi na baba yako tumepata mume ambaye ni kufu yako kabisa. Ninaelewa, maana hizi ni desturi zetu, lakini ningefurahi zaidi kama mngeniruhusu nichague mume ninayempenda, binti alimjibu mamaye. Mnazi na uwe mrefu kuyumba kufuata upepo, mama akajibu. Tangu hapo binti akawa hana la kujibu ila kukubali. Siku ya harusi watu wengi walihudhuria na wakastarehe kwa tembo la mnazi ambalo lilikuwa limetengenezewa kwa wingi. Jioni hiyo Mekatilili alichukuliwa na mumewe Masendeni karibu na mto wa Sabaki. Ikawa hangeonana na wazazi wake kila siku kama ingalivyokuwa mapenzi yake. Wakati huu kote nchini Kenya kulikuwa kumejaa wageni, wengi wao wakiwa walowezi na watawala wa kibeberu. Walikuwa wameanzisha mashamba ya mikonge, kahawa na chai. Walihitaji watu wa kupalilia mashamba yao hayo. Hata hivyo, Waafrika hawakuwa na haja ya kulima wala pesa. Hata walipolima ni kwa minajili ya kubadilishana mazao na kula. Iliwabidi wazungu kutumia mizugu ili kuwashurutisha Waafrika kuwalimia. Baadhi ya mikakati waliobuni ni kuwateka nyara watu barobaro na kutoza kodi. Ni katika harakati kama hizo ambapo mumewe Mekatilili alitekwa asirudi tena kwake. Wakati huo huo, wazazi wa Mekatilili waliaga dunia. Mambo haya yalimpa Mekatilili msukumo. Baada ya muda wa kuomboleza kuisha, alijiunga na wazee wakipigania ukombozi, mmoja wao akiwa Wanje, kakaye mumewe. Aliwaunganisha wanawake na kuwahimiza wasiige mila na desturi za kizungu. Aliwahutubia wanaume na kuwakumbusha kuwa ilikuwa lazima wailinde nchi yao. Siku moja alishikwa kwa kuwalisha watu kiapo. Alipelekwa bara Kisii, mbali kabisa na kwao, magharibi mwa Kenya, na akatiwa kizuizini pamoja na Waje. Hata hivyo, walifaulu kutoroka na kwa muda wa siku ayami walipitia kwenye mabonde na milima, misitu na nyika hadi wakarudi Giriama. Mabeberu walikasirika sana. Hata hivyo, walikuwa wamechelewa. Katika safari yao kurudi Giriama, walifaulu kuhubiria wengi dhidi ya mgeni. Vita vya ukombozi vilikuwa vimeshika.
Ni kwa nini Wagiriama wanajulikana kama Wamijikenda? Kwa sababu walihamia Giriama kutoka Shungwaya katika makundi 9, na kila kundi likajenga kaya au mji wake, miji yote ikawa 9. Kwa hivyo unazungumzia namna ambavyo walihamia Giriama na yale makundi ndio uweze kupata ile alama. Swali la pili, ni maafa gani yaliyompata Mekatilili katika maisha yake? Kwanza, mumewe alitekwa nini? Nyara, kupelekwa utumwani. Pili, wazazi wake walifariki. Tatu, aliozwa, yaani wazazi wake hawakumruhusu ajichagulie mume, kwa hivyo alifanya kuozwa. Na nne, alishikwa na kufungwa gerezani kwa sababu ya siasa. Swali la tatu, ni hali gani inayotawala katika makala haya? Kwa hivyo hii ni hali ya wasiwasi wakati wa ukoloni. Nne, taja masuala ya kijinsia yanayojitokeza katika makala haya. Kwa hivyo masuala ya kijinsia, kwanza kuna ndoa ya lazima. Pia kuna masuala ya usawa wa kijinsia, mwanamke ambaye ni Mekatilili kupigania uhuru. Swali la tano, wazungu walitumia mbinu gani ili kuwashurutisha watu kuwafanyia kazi mashambani mwao? Kwa hivyo wazungu waliwateka nyara watu na vijana barobaro, na pili walitoza kodi. Kwa hivyo kumbuka kuwa walitozwa kodi, kwa hivyo ikashurutisha watu kufanya kazi mashambani mwao ndio waweze kulipa ile kodi ambayo ilitozwa. Kwa hivyo ni kuhusu utekaji nyara na kutoza kodi. Andika maneno mengine yenye maana sawa na kughura. Kughura ni kuhama. Kubalehe ni kuvunja ungo au kuwa mpevu. Kwa hivyo kama maneno haya ukiambiwa utafutie maana au maneno yenye maana sawa na, kama wameanza ku na we unaanza ku. Ndio maana wakisema kughura tumesema kuhama. Eleza maana ya mnazi na uwe mrefu huyumba kufuata upepo. Yaani ina maana kuwa lazima Mekatilili angefuata mila na desturi. Kitovu cha watu waishio Giriama. Ukiambiwa kuhusu kitovu ina maana ya asili au chanzo. Yaani hapa ni chanzo cha Wamijikenda au Wagiriama. Tuingie katika ufupisho. Kwanza tusome ufupisho. Soma kifungu kifuatacho kisha ujibu maswali. Kiswahili tunasema ni lugha yetu kwa sababu ndiyo lugha ya Kiafrika inayoongewa katika nchi nyingi barani Afrika. Ni lugha yetu kwa sababu ni lugha asilia mojawapo za Afrika, sio lugha iliyoletwa na watu wa nchi za nje kama vile Kiingereza, Kifaransa na Kireno. Uzuri wa Kiswahili sasa ni kuwa kimeenea kote Afrika Mashariki na Kati. Wenyeji asilia waliokuwa wakiongea lugha hii tangu awali ni Waswahili. Waswahili hawa hata leo wako na wanaendelea kuitumia lugha hii kama lugha yao ya mama, kama vile Wakikuyu watumiavyo Kikuyu, Wakamba Kikamba na Wadigo lugha ya Kidigo. Makao yao Waswahili tangu jadi yapatikana kaunti ya Pwani. Makao yao yameanzia upande wa kaskazini mashariki ya Kenya na wanapakana na nchi ya Somalia huko. Wameenea katika upeo huo wa pwani ikiwamo Lamu, Malindi, Mombasa, Pemba, Unguja, visiwa vya Ngazija na kuendelea. Lugha ya Kiswahili ina lahaja nyingi kulingana na sehemu wanamoishi. Kwa mfano, Waswahili wa Lamu huongea lahaja ya Kiswahili iitwayo Kiamu. Waswahili wa Mombasa huongea lahaja ya Kimvita. Pemba wanaongea Kipemba, Ngazija lahaja ya Kigazija, Unguja lahaja ya Kiunguja na kadhalika. Kutokana na lahaja hizi na nyinginezo za Kiswahili ambazo hazikutajwa hapo, wataalamu wa lugha walitokea na Kiswahili sanifu. Hiki Kiswahili sanifu ndicho kitumiwacho katika mafunzo ya shule, uandishi wa vitabu na mawasiliano ya kiserikali na kibiashara. Nchini Kenya, kwa muda mrefu Kiswahili hakikuthaminiwa kama lugha ya Kiingereza. Sababu mojawapo ni kuwa Kiswahili hakikufanywa somo la lazima katika mtaala ya shule wala kutainiwa katika shule za msingi. Hata katika shule za upili, katika kufunzwa na kutainiwa hakikupewa umuhimu wowote. Kwa ajili hii, wanafunzi wengi waliacha kujifunza Kiswahili kama somo. Hali hiyo ilifanya Kiswahili kuonekana kama lugha inayoongewa na wale watu wasio na kisomo ama elimu nyingi. Kwa ajili ya fikra hizi, watu wengi wamekuwa wakikichukia na kukidunisha kwa kujaribu kuongea Kiingereza kila nafasi inapojitokeza. Miaka michache iliyopita Kiswahili kilianza kutiliwa mkazo katika shughuli zote nchini Kenya. Kwa upande wa msimamo wa nchi, lugha hii ilionekana yenye manufaa katika kuleta umoja na kuunganisha wananchi wote. Jambo hili ni muhimu kwa maendeleo ya nchi iwayo yote. Umoja huleta maelewano na udugu. Hali hizi mbili zinapokuwapo, amani husambaa nchini mote. Tukitazama mfumo wa elimu wa 844, Kiswahili kimepewa nafasi sawa katika ratiba za shule kama lugha ya Kiingereza. Kiswahili kinatainiwa katika kama somo muhimu kuanzia shule ya msingi hadi shule ya upili. Kinyume na enzi za zamani, siku hizi mwanafunzi anayesoma Kiswahili hata asipofaulu vizuri katika lugha ya Kiingereza ana nafasi sawa ya kupata kazi kama wengine. Kwa hivyo unaambiwa fupisha aya tatu za mwanzo kwa maneno 80, alama 7. Kwa hivyo nilikuambia ukiambiwa fupisha haya za kwanza tatu, kuna jambo muhimu pale ambalo unatainiwa. Ni jambo gani pale? Unafikiria ni swali gani? Unafikiria ni swali gani? Au haya hizo za mwanzo tatu zinazungumzia nini? Zinazungumzia asili ya Kiswahili au Kiswahili kimechipuka wapi, na pia Kiswahili ni nini. Kwa hivyo hoja ambazo ni muhimu hapa ni Kiswahili ni lugha ya Kiafrika inayoongewa katika nchi nyingi barani Afrika. Kwa hivyo kama umeandika Kiswahili ni lugha ya Afrika, umepata hoja hiyo. Pili, ni lugha asilia mojawapo za Afrika. Kwa hivyo muhimu hapo ni lugha asilia. Tatu, Kiswahili kimeenea kote Afrika Mashariki na Kati. Kwa hivyo kimeenea Afrika Mashariki na Kati. Nne, wenyeji asilia waliokuwa wakiongea Kiswahili tangu awali ni Waswahili. Kwa hivyo hapa muhimu ni kukumbuka wenyeji asilia ni nani? Waswahili. Waswahili wanaendelea kutumia Kiswahili kama lugha yao ya mama. Kwa hivyo Kiswahili ni lugha ya mama ya Waswahili. Makao ya Waswahili ni kaunti ya Pwani.
Hata ungesema tu Waswahili huishi pwani ni sawa. Kiswahili kina lahaja nyingi kulingana na wanamoishi. Kwa hivyo hapa ni kuhusu lahaja, kwa hivyo unasema Kiswahili kina lahaja nyingi. Kutokana na lahaja hizi na nyinginezo za Kiswahili, wataalamu wa lugha walibuni Kiswahili sanifu. Kwa hivyo kutokana na lahaja za Kiswahili, lugha ya Kiswahili sanifu ilifanya nini? Ilibuniwa. Kwa hivyo Kiswahili sanifu kimetoka katika lahaja za nini? Za Kiswahili. Hivyo tu. Ndio sasa yale maneno yako yawe chache. Kiswahili sanifu hutumiwa katika mafunzo shuleni, uandishi wa vitabu na mawasiliano ya kiserikali na kibiashara. Kwa hivyo Kiswahili sanifu kinatumiwa shuleni, uandishi wa vitabu na mawasiliano ya kiserikali na biashara. Na hata yale maneno hayatafika 80. Nilikwambia ukifanya hivyo unaandika kwa haya moja, na lazima upande wa kulia uandike kwa maneno, umetumia maneno mangapi. Muhimu sana. Kwa hivyo ukiambiwa ufupishe haya za kwanza, angalia swali ambalo linakadiriwa pale ni lipi. Swali la pili, umeambiwa eleza vile Kiswahili hakikudhaminiwa na namna hali hiyo inavyobadilika. Alama 8. Hii ni rahisi sana. Kwa hivyo kwanza, hakikudhaminiwa kama lugha ya Kiingereza. Pili, Kiswahili hakikufanywa somo la lazima katika rasimu za shule. Kwa hivyo ukisema pale kwanza hakikudhaminiwa kama lugha ya Kiingereza, unasema hakikufanywa somo la nini? La lazima. Tatu, hakikutahiniwa katika shule za msingi wala za upili. Hata ungesema tu hakikutahiniwa shuleni bado ungepata, kwa sababu tunahitaji yale maneno yawe chache. Nne, hakikupewa umuhimu wowote. Kiswahili kilianza kutiliwa mkazo katika shughuli zote nchini Kenya. Kwa hivyo hali ilivyobadilika sasa, kwa hivyo kilianza kutiliwa mkazo katika shughuli zote nchini Kenya. Sasa katika hali kubadilika vile vile, ilionwa kama lugha yenye manufaa katika kuleta umoja na kuunganisha wananchi wote. Kwa hivyo hapa ni lugha yenye manufaa kuleta umoja na kuunganisha wananchi wote. Kiswahili kimepewa nafasi sawa katika ratiba za shule kama Kiingereza. Kwa hivyo unasema Kiswahili kimewekwa katika ratiba za shule kama nini? Kiingereza, kwa sababu unafupisha. Kinatainiwa kama somo muhimu kuanzia shule ya msingi hadi shule ya upili. Kwa hivyo kinatainiwa kama nini? Somo muhimu, kwa sababu tuna kuanzia shule ya msingi hadi shule ya upili. Mwanafunzi anayesoma Kiswahili asipofaulu vizuri katika lugha ya Kiingereza ana nafasi ya kupata kazi kama wengine. Hiyo ndio hoja ya mwisho. Kwa hivyo anayesoma Kiswahili asipofaulu vizuri katika Kiingereza anapata nafasi ya kupata kazi kama wengine. Kwa hivyo ufupisho ndio huo na niliuona ukiwa rahisi. Matumizi ya lugha. Kwa Hivyo tuanze kufanyiwa kutoka hapa. Swali la kwanza, si ulifanya? Toa maelezo ya jinsi ambavyo hewa huzuiliwa wakati wa kutamka sauti hizi. Alama 2. Tufanyie sauti ya kwanza. Hiyo ni sauti gani? Sauti ya paa, hewa huzuiliwa au hubanwa kabisa kisha kuachiliwa ghafla kwa nguvu. Kwa hivyo umeambiwa jinsi ambavyo hewa huzuiliwa. Hujaambiwa sehemu ya kutamkia. Kwa hivyo hewa huzuiliwa kabisa kisha kuachiliwa ghafla kwa nguvu. Unatamka ile pa. Kisha cha, hewa huzuiwa kisha nafasi ndogo huachwa ili ipite ikiwa na mkwaruzo. Umeona sasa cha. Kwa hivyo ile nafasi ndogo inaachwa ili ipite ikiwa na mkwaruzo. Kuna ma, hewa hupitwa kinywani na puani. Ma. Na ra, ulimi ugotagota ufizini. Alafu hewa inapita kule kando, si ndio? Ra. Tenga silabi katika neno alimhukumu. Kwa hivyo kuna silabi a, kuna silabi li, kuna silabi m, hu, ku na mu. Swali la cha, tunga sentensi moja yenye kitenzi kishirikishi kikamilifu na vitenzi sambamba. Kwa hivyo lazima usome swali na kuelewa. Lazima kuwe pale kuna kitenzi kishirikishi kikamilifu na vitenzi sambamba katika sentensi hiyo moja. Kwa mfano, kuna sentensi kama ameshinda shuleni ambako amecheza akisoma. Kwa hivyo ile ameshinda ni kitenzi kishirikishi kikamilifu na amecheza akisoma ni vitenzi sambamba. Pia unaweza kudondoa sentensi kama tulikuwa ibadani na tumeimba tukamsifu Mungu. Kwa hivyo tulikuwa ni kitenzi kishirikishi kikamilifu na tumeimba tukamsifu ni vitenzi sambamba. Swali la da, tumia neno mji kama kielezi cha mfanano. Kama ni mfanano inapaswa kuwa unapachika ile kimji. Kwa hivyo unasema sherehe iliendeshwa kimji. Swali la e, onyesha namna tatu za kutumia kiambishi ji katika sentensi moja kisha ueleze matumizi husika. Kwa hivyo hapa unapaswa kutunga sentensi moja ambayo inaonyesha matumizi tofauti ya kiambishi ji. Muhimu hapa ni kutunga ile sentensi moja. Kwa hivyo sentensi ni jicho la jipaka limejifumba. Kwa hivyo katika ile jicho, ile ji ni nomino katika ngeli ya li wa. Au unaweza kusema ni baadhi ya nomino katika ngeli ya li ya. Kumbuka wakati unaandika ngeli unaandika kwa herufi kubwa. Jipaka pale ni nomino za ukubwa.
Limejifumba ni kujitendea au ni kirejeshi cha mtenda. Hata pale wakati unatunga sentensi unaweza kutumia neno mwimbaji, na ile ji pale ina maana ya kuunda nomino kutokana na kitenzi. Tuko swali la fa. Ziweke nomino hizi katika ngeli zake, waya na kilembiwe. Waya ni uzi, kilembiwe ni awa. Kwa hivyo kumbuka kuwa ukiandika ngeli unaandika kwa herufi kubwa. Swali la ga, tambua virai vilivyopigiwa mstari ni vya aina gani na uonyeshe miundo yake. Kwa hivyo kuna kikapu kilichofunwa juzi kitauzwa marikiti. Kwa hivyo hapa kikapu kilichofunwa juzi ni kirai nomino, kwa sababu unaona neno la kwanza pale ni nomino, kisha kuna kilichofunwa juzi ni kinafuatana na kishazi tegemezi au kivumishi kirejeshi, ile kilichofunwa juzi. Kwa hivyo hicho ni kirai nomino tu. Kwa hivyo ukionyesha muundo wako tunasema ni nomino kuongeza kishazi tegemezi au kuongeza kivumishi kirejeshi. Pili, wenzetu walikuwa wakijinaki kabla ya dimba. Walikuwa wakijinaki kabla ya dimba ni kirai kitenzi. Angalia vizuri kitenzi ndivyo kimeanza pale, walikuwa wakijinaki. Kwa hivyo kuna kimeundwa kwa kutumia kitenzi kisaidizi, kitenzi kikuu na kihusishi na nomino. Kwa hivyo walikuwa ndio kitenzi kisaidizi, wakijinaki ndio kitenzi kikuu, kabla ya ndio kihusishi na dimba ndio nomino. Swali la ha, eleza maana mbili za sentensi Zainabu alisema atakusaidia. Kwa hivyo kwanza ina maana kuwa yeye mwenyewe atakufaa. Wakati unaeleza maana ya sentensi usitumie maneno yale yale. Kwa hivyo Zainabu alisema yeye mwenyewe atakufaa. Na pili, Zainabu alisema mtu mwingine atakufaa. Kwa hivyo hapa maneno ambayo ni muhimu ni yeye mwenyewe na pili mtu mwingine. Onyesha majukumu ya mofimu katika neno awaliaye. Kwa hivyo unaainisha neno hili. Kwanza a pale ni nafsi, wa ni watendwa, i ni mzizi. Ile la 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 peke yake ndiyo mzizi. I peke yake ni kauli, a ni kishio na ye ni kirejeshi. Kwa hivyo mzizi ni la peke yake, ile l. Ja, andika kinyume aliangika picha ukutani baada ya sherehe. Kwa hivyo huwa unaandika kinyume cha vitenzi na vihusishi. Huwezi, hakuna kinyume cha nomino. Kwa hivyo aliangika inakuwa aliagua, na baada ya inakuwa kabla ya. Hayo maneno mengine yote ni nomino. Nomino haina kinyume. Kwa hivyo inakuwa aliagua picha ukutani kabla ya sherehe. Swali la ka, unda nomino kutokana na vitenzi vifuatavyo bila kutumia kiambishi kuu. Kwa hivyo unaunda nomino na kitenzi tuma. Kwa hivyo kuna mtume, kuna utume na mtumwa. Pinda, kuna upinde. Swali la la, eleza tofauti iliyopo kati ya ukanushaji na kinyume. Kukanusha ni kukataa jambo, ilhali kinyume nilikwambia ni upande wa pili wa jambo. Hiyo ndio tofauti iliyopo kati ya ukanushaji na kinyume. Kwa hivyo kinyume ni upande wa pili, Na kukataa ni kule kukanusha. Swali la ma, viungo hivi havitatosha kuunga mchuzi wenu, mpishi alilalamika. Kwa hivyo unapaswa kuandika katika usemi wa taarifa. Kwa hivyo unasema mpishi alilalamika kuwa viungo hivyo havingetosha kuunga mchuzi wao. Kwa hivyo muhimu hapa ni ile alilalamika na viungo hivyo, kwa sababu unaripoti havinge, ile havingetosha, na mwisho wao, wenu inakuwa wao. Swali la na, tumia visanduku kuchanganua sentensi ifuatavyo. Alipotuona alitupuuza, lakini sisi tulimsalimia. Kwa hivyo hapa kuna sentensi, lazima uangalie ni sentensi gani. Kwa hivyo hii ni sentensi ambatano au ambatani kwa sababu kuna lakini, si ndio? Kwa hivyo sentensi ya kwanza ni alipotuona alipuuza, na sentensi ya pili ni sisi tulifanya nini? Tulimsalimia. Na pia zikiwa sentensi hizo mbili hivyo, pia kuna kishazi katika ile sentensi ya kwanza. Kwa hivyo unakuwa na sentensi kisha upande wa kikundi nomino na kikundi tenzi. Kisha upande wa kikundi nomino kuna kikundi nomino pia na kikundi tenzi pale upande wa sentensi ya kwanza ile alipotuona alipuuza. Kwa hivyo kikundi nomino pale kuna kishazi ambacho ni alipotuona. Kikundi tenzi pale ni alitupuuza. Kisha kuna kiunganishi lakini. Upande wa kikundi tenzi kuna kikundi tenzi, kikundi nomino na kikundi tenzi. Kikundi nomino ni ile kiwakilishi sisi. Na kisha kikundi tenzi ni kitenzi tulimsalimia. Haya, kwa hivyo tuangalie swali la pa. Kamilisha kwa viigizi mwafaka. Ameanguka nafasi matopeni. Kwa hivyo ameanguka tapwi matopeni. Mlango ulibishwa ngo ngo ngo. Halafu kisha lazima uweke kihisishi kwa sababu hivi ni viigizi. Kwa hivyo alama hisi inawekwa pale mwishoni baada ya neno tapwi na ngo ngo ngo. Tofautisha sentensi. Ungalisoma kwa bidii ungalipita mtihani. Kwa hivyo na ungelisoma kwa bidii ungelipita mtihani. Kwa hivyo ungalisoma, ile ngali inaonyesha hakuna uwezekano. Kwa hivyo hakuna uwezekano wa kupita wala nafasi ya kusoma kwa bidii. Lakini sentensi ya pili, ungelisoma kwa bidii ungelipita mtihani. Kuna uwezekano wa kupita mtihani akisoma kwa bidii. Kwa hivyo tofauti iko pale. Ngali huwa inaonyeshana hakuna uwezekano. Kwa hivyo kwa mujibu wa sentensi ile maana inaonyeshana kuwa hakuna uwezekano wa kupita wala nafasi ya kusoma kwa bidii. Lakini ngeli inaonyeshana kuna uwezekano wa kupita mtihani akisoma kwa bidii.